Shalom, shalom. Sasa nataka niongee na wachungaji. Hivi mimi nimekaa nimefikiria sana. Nimeona wachungaji wengi sasa wanainuka, wanakuwa wanasiasa, wanasema rais vibaya, wanasema serikali vibaya, wanakosoa mambo mengine, lakini sijawahi kumuona mwanasiasa ameandaa mkutano anaenda kuhubiri kwamba Ukristo ni mbaya, wachungaji ni wabaya, dini ni mbaya. Eh? Na baadaye yake naona wanasiasa wanasema jamani, wachungaji mtuombee, mtuombee, mtuombee. Mimi nadhani huwezi ukawatumikia mabwana wawili, imeandikwa. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu alafu muda huo ukatumikia siasa. Mimi nadhani siasa inabaki kwa wanasiasa na injili inabaki kwa wahubiri. Kuna msemo wanasema msichanganye dini na siasa. Sisi tunasema haviwezi kutenganishwa. Ila mimi nasema wanasiasa wapo wa Chadema, wapo wa CCM, wapo ambao wakijenga majukwaa yao wanahubiri uzuri wa CCM na ubaya wa Chadema, ubaya wa vyama vya upinzani. Na wapinzani wakijenga majukwaa wanahubiri ubaya wa CCM na serikali yake. Sisi watumishi tuhubiri ufalme wa mbinguni. Hawa wanasiasa wenyewe kwani wanapojenga majukwaa wasihubiri Yesu ni mbaya, nini ni mbaya? Mimi nimeonaga haya mambo yalikuwa hivi, kuna wenye midaharo, Waislamu na Wakristo wanajenga midaharo, wanasema Yesu sio Mungu, Muhammad si mtume na nini, wanabishana. Lakini sasa wahubiri wa Injili wameingia sasa kwenye mtandao mwingine, sasa wanasimama kusema serikali ni mbaya, Samia ni mbaya. Mimi nikwambie kitu kimoja. Samia, Rais Samia awe mwema, awe mbaya, ndiye rais. Na hakuna muujiza utafanyika kabla ya kumaliza muhula wake itokea asiwe rais. Labda Mungu amuite. Na Mungu akimuita, makamo wake ndiye atakuwa rais bado. Namna ya Rais Samia kutokuwa rais ni pale ambapo kikatiba uchaguzi utakuja, achaguliwe mwingine. Hapo sasa yeye atakuwa sio rais. Ila kwa kuongea tu angatuke, aondoke, ajiuzuru, haiwezi kumtoa. Kwa hiyo mimi nadhani wanasiasa tuwaachie siasa zao na watumishi tuhubiri Kristo, kwa sababu ufalme wetu sio wa dunia hii. Kuna kipindi watu walimfuata Yesu kwamba oh Bwana, tunakuomba wewe mfalme wetu, akamwambia ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa hiyo sisi tuhubiri Kristo, siasa tuwaachie wanasiasa. Alafu Biblia imesema itiini mamlaka iliyopo, mheshimu mfalme, heshimu watu wote. Sasa kama Mama Samia ndio rais wa nchi na ndiye mfalme kwa sasa, au ndiye malkia wa nchi kwa sasa, wachungaji kama vile yeye hajajenga jukwaa akaanza kusema Ukristo ni mbaya, Uislamu ni mbaya, dini ni mbaya, na sisi tunatoka hapo kwamba CCM ni mbaya, Chadema ni mbaya, ni mbaya. Sisi tuseme hivi, tuwaombee wanasiasa wafanye siasa kwa amani, waelewane, wasipigane visasi, wajue wote wa Tanzania, lakini sisi tuihubiri Injili. Biblia imesema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi. Nchi inaweza ikapona kwa maombi. Nchi haiwezi kupona kwa sisi watumishi wa Mungu kugeuka kwa wanasiasa. Tumwache Rais Samia amalize miaka yake, tutachagua mwingine. Lakini kwa muda huu hata tungepigaje kelele, kumbuka yule ni amiri jeshi mkuu, hatuwezi kumtoa kwenye utawala isipokuwa Mungu mwenyewe. Mungu awabariki na mtendee kazi hayo. Amen.